Napenda kumshukuru Mungu wangu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nashindwa nianzie wapi. Mungu ananipenda, Mungu wa ajabu, Mungu wa mahali hapa, naendelea kumuona kila wakati. Nashukuru pia, nilikuwa nimeolewa na mwanaume yuko Freemasoni. Nimekaa kwenye ndoa miaka 13. Niko nimefungwa mimi pia, nyota yangu alikuwa ameichukua ananitumikisha. Lakini napenda kumshukuru Mungu amenitenganisha na huyo mwanaume. Nashukuru Mungu. Pia napenda kumshukuru Mungu, naendelea kumuona Mungu hapa kwenye madhabahu ya hapa Baba. Naendelea kumuona Mungu. Na yamuona Mungu. Kwa kweli Mungu hapa tusimwache jamani. Mdogo wangu aliungana na yule mwanaume, huyu mwanaume wa Freemason, akawa amempa sumu ili aniwekee mimi nife. Sumu hiyo alimtegeshea kwenye maji ya kunywa. Sumu hiyo nikanywa, mimi nilikuwa sijui. Imekuwa si juma ngapi, Jumanne usiku ile sumu ikaanza kuamka tu mwilini, ikaanza kutembea. Nikawa najisikia nakufa mimi. Nikataka kumpigia mtu wa Mungu, lakini roho ikaniambia hata wewe una mamlaka, hiyo sumu haiwezi kukuzuru. Kwa sababu baba alitufundisha yale maji ya uzima, nikatamka mimi nimekunywa maji ya uzima, sitokufa. Kwa kweli nikawa naona tu mimi hali inabadilika, yani nahisi nakufa. Hivyo natamka neno, Roho Mtakatifu akawa pamoja nami mpaka kwa kweli muda huu mnaniona niko mzima, nimeshinda umauti. Nimeshinda. Mungu yuko pamoja nami, nashukuru kwa hilo. Sana.
Sasa Rosemary, nataka niulize kidogo. Yukoje hiyo Freemason? Maana sisi tumesikia mara ya kwanza, inakuwaje kuwaje?
Huyo mwanaume yuko Freemason, alikuwa ameshachukua nyota yangu baba. Akawa ameitoa.
Anafananaje sasa huyo?
Freemason hawezi kufanana, lakini matendo yake.
Matendo yake. Aha, anapenda sana pesa, utajiri na nini na.
Nyota yangu alikuwa ameichukua, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni, nyota yangu alikuwa ameshaichukua ili awe anaonekana kwenye kampuni ana kipao, kumbe kipao changu ndio kinatumika. Lakini nashukuru Mungu nyota zangu zote shagalizirudisha, nashukuru kwa hilo.
Amina. Haya. Msamehe lakini eti. Haya, msamehe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Toka nikanyage mahali hapa sijawahi kujuta. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema, ni mwaminifu, kila alichokiahidi kwetu kinatimia. Mungu anatimiza maagano, ni Mungu wa maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mahali hapa kwa sababu moja, nikisema nimtukuze nashindwa nianzie wapi, aliyoyafanya ni mengi. Ila mimi nimekuja kusema asante, hata sasa fadhili zake ni za milele. Ilikuwa Jumanne, nimeamka niende kazini. Kwanza usiku wa Jumanne nikaona ninaenda kulala kwenye chumba kuna godoro, lakini ile ninaingia mlangoni ninaona kile kitanda, sauti kaniambia usilale hapo. Ghafla nikatoka nje. Nilivyotoka usingizini nikajiuliza hii ni nini? Basi nikamshukuru Mungu, maana tulikuwa tumetoka kufundishwa kwamba mshukuru ni Mungu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Nikamshukuru Mungu nikaendelea kulala. Ile asubuhi nilikuwa nimeandaa mzigo niende kazini. Ile asubuhi kwenye mvua mvua nimevuka mahali kuna sehemu inaitwa Kinaga, ipo mbugani na daraja. Nimevuka nimefika katikati, tairi ya pikipiki ikateleza kwa nyuma. Lile tenga nililolibeba la mzigo likalala, yani pikipiki ikaanguka na mimi nikawa imenilalia mguu wa kushoto. Nikiangalia nyuma yangu hakuna hata mtu mmoja, maana ilikuwepo mvua, na mbele yangu hakuna mtu. Na lile tenga kulinyanyua kulitoa kwenye mguu linanizidi, ni zito. Nilikaa pale kama nahisi kama ndani ya dakika 15, sina mtu wa kunipa msaada. Maumivu, nilisikia maumivu makali sana mpaka mguu ukafa ganzi, nikaacha kusikia maumivu, nikakaa pale pale. Lakini Mungu ni wa ajabu. Ile anasema kwamba utainua macho yangu nitazame milima. Daudi anasema mimi nilisema wewe Mungu unaweza. Niko mahali pale nilishangaa Mungu ananiagizia malaika zake ili waniokote.
Ilitoka pikipiki huko imebebana mtu, wako wawili, wakafika pale wakanipa msaada, wakanitolea, wakanivuta, wakaniweka pembeni, nikatulia mahali pale. Msaada wa kwanza nikaupata. Ninamshukuru Bwana Yesu. Ndani ya huo muda mzigo ni mzito, umenikandamiza mguu. Mpaka sasa nimesimama mahali hapa, sikuvunjika mguu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Hajaniacha wala hajanipungukia kabisa. Amekuwa pamoja nami nitokapo na niingiapo. Hajaruhusu mguu wangu uvunjike, maana amesema hata ruhusu mguu wetu usogezwe. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa kuwa yeye ni mwema. Ninasema asante Bwana Yesu. Amenitetea mengi mno. Kuna mipango niliyokuwa nayo, nilienda kimya kimya, lakini Mungu ni mwaminifu, anasema utakusudia nalo jambo nalo litadhibitika. Amelithibitisha katika kazi niliyokuwa nataka nianze, na mimi ni sehemu wa walioanza kazi mpya. Nina kazi mpya naifanya. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa sababu ya yale yote aliyoyafanya katika maisha yangu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Clement Joseph na ya Muhongoro. Mimi ni jirani yake na huyu mama. Nimekuja kutoa ushuhuda kwa matukio yaliyokuja kunitokea. Kama sio neema ya Mungu, hakika mimi nisingekuwepo hapa. Ilikuwa siku ya Jumamosi wiki ile iliyoisha. Nilikuwa kazini. Kwa kazi yangu mimi binafsi ni fundi Freemason, yaani fundi ujenzi. Nilikuwa kazini siku hiyo ya Jumamosi, mvua ilinyesha nyingi sana. Nilikuja nikatokewa na tatizo la mguu. Huu mguu ulianza kama utani utani tu. Nikachukulia poa tu, nikajua labda ni katika harakati za kazi zetu hizi. Sikujua kwamba huu mguu utakuja uniletee matatizo au madhara kwa baadaye. Nikawa natumia tu dawa za kizungu kama kawaida kwa kupoza ili tatizo linalonisibu. Siku moja nikaa nimelala kama kawaida, nikajikuta nimetokewa na ndoto kali sana. Hiyo ndoto sijawahi kuipata maishani mwangu. Hiyo ndoto iliyonitokea, niliota nikioneshwa mtu kaja kitandani pale. Hiyo mtu kavaa nguo ambazo hazionyeshi sura yake, yaani sura inaonesha macho tu, ila kumtambua kwamba huyu mtu ni nani nilishindwa kuelewa kabisa. Nia na dhumuni iliyokuwa imemleta pale, alikuja na vitu ambavyo nahisi vilikuwa vinakuja kunizuru, kwa sababu vile vitu alivyovileta havikuwa rafiki kwangu. Vile vitu alikuja akawa ananilazimisha kuvitafuna au nile kabisa nimeze. Lakini mimi nikaa najiuliza maswali, huyu mtu ananilazimisha kula hivi vitu ni nani na nia yake ni nini? Mawazo yake ni yapi? Nikakataa, nikamuuliza swali, kwa nini unanilazimisha kula hivi vitu na ni vitu gani? Mimi hivi vitu situmiagi, naomba uniache. Yule mtu akazidi tu kunilazimisha kabisa kwa nguvu zote, sikuweza kutumia. Basi ghafla tu nikashtuka, na kuja kushtuka hivi, ilikuwa saa 8 usiku kwenda saa 9. Najikuta nyuma ya nyumba mapaka yanapiga kelele hatari yani. Nikajiuliza maswali, kuna nini? Mbona sielewi? Basi asubuhi nikamwambia mke wangu, nikamwambia usiku bwana nimeoteshwa ndoto hii na hii na hii na hii. Nimeona kabisa nalishwa vitu ambavyo sivitumiagi, na huyo mtu anayenilazimisha kula hivyo vitu simjui. Akasema bwana, hili ni nguvu za giza. Sema sawa sawa, mimi nikaondoka. Lakini sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, mguu unazidi kubadilika. Naenda kwa madaktari kutumia dawa za kutumia kwa ajili ya ule mguu, hauponi kabisa yani. Akasema kuna nini? Siku ya Jumapili hiyo siku alikuwa anacheza Simba na Yanga. Kiukweli sikupata nafasi ya kupumua vizuri kwa sababu ya huu mguu. Sikupata kabisa nafasi hata kidogo.
Alikuwepo jirani yangu pale, nikatoka ndani nikaenda kumhadisia. Huu mguu ulikuwa huwezi kukanyaga hivi hata kidogo. Hata kidogo kabisa yani. Nikamhadisia, nikamwambia bwana, mimi na tatizo la mguu, mguu unanitesa sana. Mguu unapata ganzi, kwa ndani unachoma. Unachoma kwenye figo, kuna kitu kimekaa kama mzigo, kinachoma, kinatumia nguvu nyingi sana kuchoma. Alafu chini ya nyayo huku kuna miba kabisa, vinashirikiana, vinachoma. Cha ajabu mguu unasikia baridi ila unatoka jasho. Alafu huu mwingine hauna hata serusi hata moja inayotoka jasho. Ila huu unachemka unatoka jasho. Na ukiangalia mawingu yametanda, joto halipo, kuna ubaridi, lakini huu unatoka jasho. Nikashindwa kuelewa. Yule jirani akanishauri akasema, bwana, hao ni wachawi, wana nia zao. Sasa mimi naomba nikusaidie, twende kwa mganga kienyeji, uende kufanyeje, ukatibiwe. Nikasema da, naweza nikapona kweli? Akasema naweza ukapona vizuri sana. Nikachukuliwa na pikipiki, nikaenda kwa mganga wa kienyeji, akafanya kazi yake kama kawaida. Nikachanjwa chanjwa sana, yaani huu mguu umechanjwa hatari yani. Nikapaka dawa, paka dawa, paka dawa, lakini najiuliza maswali, kama dawa inafanya kazi, mbona huu mguu hauponi? Usiku wa saa 6 saa 7 ikifika tu mguu unaanza moja, yaani kama vile sijaweka chochote. Nikamwambia mke wangu, hebu kachukue salimia basi duka la madawa. Akaenda kununua salimia, angalau basi nipoze makali usiku. Lakini salimia haifanyi kazi hata kidogo, kazi yake ni kuchemka tu. Nikachoka kabisa. Ndugu zangu nikijaribu kuwapigia simu na wao wanapigiana simu kwamba mpigie simu fulani, anaweza akawa na kitu cha kukusaidia. Nikimpigia mzee ambaye ndo mzazi, na yeye anapigia tena watoto wake, hebu mpigie simu fulani. Nikasema sasa huu ni msaada gani sasa naupata? Mimi nikamwambia mke wangu, aseme mimi sioni msaada wote hapa. Nikashindwa kuelewa la cha kufanya. Sasa jana usiku sikulala kiukweli. Nawaambia kanisa ukweli ni huo, sikulala. Nililala mguu nimeweka juu hivi, maumivu ni mara 10, mguu umepanda juu kabisa hivi. Hata ile nafasi ya kupata usingizi sikuipata kabisa, hata mke wangu usingizi hakuweza kuupata. Nikaamka asubuhi, nikamwambia mke wangu, ase, mimi nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Mimi siwezi kufa kwa nguvu za giza hata siku moja. Mama yangu aliyenizaa hakunizaa kwa mapenzi ya nguvu za ibilisi hata siku moja. Alinizaa kwa nguvu za Mungu. Mimi nahitaji sasa hivi tu niende kwa mama muombezi, aweza kaniombea, hata kama nikifa nife mikononi mwa Mungu. Nikamwambia hivyo mke wangu. Mke wangu akasema una nafasi ya kuweza kwenda kwake, utaweza kutembea. Nikasema kwa nguvu za Mungu nitafika tu kwake. Lakini sijaamini kwamba hivi kweli nilinyanyuka kitandani nikaanza kutembea, nikawa natembea, nimetembea mpaka nikafika kwa huyu mama nyumbani kwake, nikapiga hodi. Ndio mara yangu ya kwanza kufika nyumbani kwake. Huyu hapa ni shahidi, sijawahi kukanyaga nyumbani kwake, ila kwa upendo wa Mungu na nguvu za Mungu kaniongoza mpaka nikafika nyumbani kwake. Mama nikamhadisia, nikamwambia hali halisi ya matatizo niliyo nayo. Mama akasema uko tayari kuyakiri maisha yako mbele za Mungu? Nikamwambia mama, mpaka nimenyanyuka kitandani kuja nyumbani kwako, sina nafasi ya kutengeneza utani na wewe, ila nimekuja hapa uniombee kama ni nguvu za giza ziweze kutoka. Sitaki niteseke, mateso yamenitesa mno, nateseka sana, silali. Akasema sawa, mimi niko tayari kukuombea. Sawa, akafanya maombi, nikaungama, kaniombea vizuri sana. Nilikuwa sijawahi kupiga magoti. Baada ya kumaliza maombi yake, nikajikuta mguu umekuwa mwepesi kabisa. Nimejikuta mguu umekuwa mwepesi kabisa, kitu ambacho sikuamini kwamba huu mguu unaweza nikaukunja hivi. Chooni nilikuwa naenda nasikitika, nitafikaje chooni? Nasikitika. Kosa tu nikiingia chooni, moyo unaniambia rudi ukalale. Uoga unanijaa, nashindwa nifanyeje.
Lakini kwa nguvu za Mungu mama ameniombea mpaka na leo hii ndo mara yangu ya kwanza kufika madhabahu hii, ndo mara yangu ya kwanza. Nikamwambia mama, kama kuna maombi kwa siku, naomba usiniache, niache hata kidogo, naomba twende wote, unishike mkono niweze kushuhudia kile ambacho kimenitokea.
Sasa kijana, we fundi masoni, kwa nini ulikuwa hujawahi kwenda kwa jirani yako hata kumsalimia?
Hapana, huyo jirani naishi naye kwa kuheshimiana,
Kwa mbali tu.
kwa amani kabisa. Sijawahi kumsota kidore na wala yeye hajawahi kunisota kidore.
Yaani nauliza hivi, kwa nini ulikuwa hujawahi kwenda hata kwa jirani yako?
Na
Na ulikuwa unajua kuna zoni hapo wanafanya maombi pale mpaka ukabanwa kabisa.
mama Faza, kiukweli huyu mama mara nyingi nilikuwa nikilala usiku na simuoni, namsikia ndani ya redio akiongea akihubiri.
Unamuona, unamsikia anaongea huyu hapo, kumbe redio unaisikiliza, ila kwenda kwake ulikuwa hujawahi.
Huyu mama huyu nasikilizaga. Nilikuwa sijawahi kwenda,
Kwa waganga ulienda ukatoa pesa, ulitoa kahela kidogo
kwa mganga. Niliondoka nimepoteza 70,000, 70,000.
70, ila kwa mama bure bure kabisa, na akakuombea ukapona.
Nimeenda kabisa bure bure kabisa. Mama kaniombea nikapona. Ndio maana nimekuja kushuhudia, ndio maana nimekuja kushuhudia mzee.
Amina, amina. Umeona Yesu alivyo mzuri.
Naamini kabisa,
Sasa nyie mnazungukaga we, mnatafuta njia nyingine ya mkato.
naamini kabisa, naamini kabisa, naamini kabisa.
Sasa hivi utapita tena njia ya mkato
Yaani
eh? Utaenda.
sidhani kama itanitokea. Na sasa niko tayari, hata nikifika nyumbani, ule ushauri walikuwa wananishauri nyumbani kwamba niende upande wa pili, yani kwa mganga wa kienyeji. Tayari walikuwa wameshapanga kule wanitumie nauli niende nikatibiwe,
Uende tena. Ashapoteza network.
niende nikatibiwe.
Usiende.
Lakini kwa mapenzi ya Mungu, hata huyu mama nimemwambia hizo pesa kama watazituma sitoweza kuzipeleka kwa mganga tena,
Leta kanisani.
nazipeleka kanisani,
Amina. Imeisha hiyo.
nazipeleka kanisani.
Imeisha.
Namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu. Naombeni kanisa, mniombee.
Imeisha hiyo.
Tuna majaribu mengi sana usiku unapoingia, tuna majaribu sana.
Utakomaje?
Ukweli ni huo.
Basi mzee, imeisha hiyo. We tulia, tutakuombea.
Amina, amina.